Anayopenda kumpa. Halo? Halo? Na nyewe unashangaa mafuta yale yanatiririka. Mzee wa kanisa mahala fulani ana kanisa la watu 500. Ana kanisa la watu 1000. Na mwingine naye kule mafuta yanashuka, yanaenda mpaka kwa mashemasi, yanaenda mpaka kwenye idara, yanaenda mpaka kwa watu kwenye maofisi. Unashangaa mtu alikuwa mdogo mdogo tayari ameinuliwa. Alikuwa amezoea ana kamtaji ka kukopa auze ndiyo alipe. Unashangaa Mungu anamuinua, anakuwa na mtaji wake kwa sababu mafuta yanatembea, mafuta yanatiririka, mafuta yanafuata mkondo. Lakini ukibaki unanungunika tu, tangu baba amekuwa askofu, yani ndio siku hizi hatuombi, yani mambo hayaishi, michango haiishi. Acha iongezeke, ndio baraka, maana Mungu ameona kwamba unafaa. Yaani wengine wanakasirika. Usikasirike, nyenyekea. Ukinyenyekea unakula mema ya nchi. Yesu aliponyenyekea akainuliwa. Biblia inasema hivi, Mungu akamwadhimisha, akamkirimia, akampa jina lipitalo majina yote, akapewa. Kumbe tukinyenyekea jina linakuzwa. Mwambie mwenzako, ukinyenyekea jina litakuzwa. Ukinyenyekea jina litakuzwa. Akakirimiwa kupewa jina lipitalo majina yote. Na ni kweli, jina la babu yangu haliwezi kutoa pepo. Jina la shangazi yako